Wenyewe wanakuambia kizuri gawana na wenzako, na mimi sina kawaida kabisa ya uchoyo. Mambo yote ambayo nakutana nayo huko, basi nahakikisha hata wewe pia nakuja kukujuza ili twende sawa kabisa, tusikuache nyuma kwa namna moja ama nyingine. Na hiki ambacho nimekuja nacho right now ni baada tu ya kuona mpambano umekuwa mkali kweli kweli, mchuano sio wa nchi hii, basi nikaona ni vema nawe mdau wangu wa Hot Chamber nikushirikishe ili uniambie kwa mtazamo wako wewe which is which, maana huko mtandaoni ni vurugu bana, vurugana, yani watu hawaelewielewi, mmoja anaenda upande huu mwingine upande huu. Of course ndicho ambacho kinatakiwa, kwamba kile ambacho unakifikiria wewe okay, kinakuwa kwako hivyo, na kile ambacho unafikiria kwako wewe sio, basi inakuwa sio kwako, ila kwa mwingine inaweza ikawa ni ndio. Mara nyingi sana tumeona namna ambavyo watu kadha wa kadha, mastaa kadha wa kadha wanakuwa wanashindanishwa, mfano Diamond Platnumz na Alikiba, mfano Harmonize na Rayvanny. Kuna mfano mwingine Zari pamoja na nani, Hamisa Mobetto na Wema. Yani competition zinakuwa nyingi sana, either kwenye kazi, either kwenye urembo, ama kwenye vyovyote vile ambavyo unaona kabisa hapa tuweze kuweka mchuano. Hata michuano ya couples tumeweza kuipitisha hapa mara kwa mara, mfano hii couple ya Kajana na Harmonize, ukija tena couple nyingine yake Diamond Platnumz na Zuchu. Mara nyingi sana huwa tunaleta hapa, nawe pia unapata wasaa wa kutoa maoni yako. Sasa hiki hapa nimeona nami nikuletee kwa sababu ni vurugu. Kama ulifuatilia vizuri kwenye party ile usiku wa Barnaba, kuna namna ambavyo kila mmoja alijaribu kuvunja kabati kwa staili yake. Ni kama vile alivyokuwa kwenye usiku wa Nandy, ile kwenye harusi ya Nandy tulivyomwona Wema Sepetu ametupia na kura nyingi sana zikaenda kwake kwamba Madam Twiga alipendeza zaidi ya wengine. Kulikuwa na Wema Sepetu, Aunty Ezekiel pamoja na Zamaradi. Na usiku wa Barnaba pia watu walijitahidi kuvaa vile ambavyo walivaa. Tukaona kwa upande wake Esma Platnumz amechukua kombe la kupendeza. Lakini wakaja kushindanishwa hawa mtu na mke mwenzake. Mtu na mke mwenza ninaozungumzia hapa ni Aaliyah pamoja na Zuchu. Picha linaanzia hapo. Zuchu alikuwa na kadresi kake ka kawaida sana, kafupi, rangi ya kijani. Alipendeza kweli kweli na vinywele vyake. Ukija kwa upande wa Aaliyah, naye alikuwa na dress fulani amazing, rangi nyeusi, naye pia alipendeza, japokuwa alikuwa amevaa ndefu lakini ni fupi. Yani ule urefu ulikuwa transparent kuanzia hapa kwenye mapaja kushuka chini, kila kitu kilikuwa nje. Naelewa namna fashion zilivyo. Kwa hiyo hapa sasa mchuano ndipo ulipoanzia kwa huyu mtu na mke mwenzie. Je, ni nani ambaye amependeza? Na unafahamu namna ambavyo issue ilivyokuwa pale ndani. Yani kila mmoja alijitahidi kuonyesha kwamba yuko bora zaidi ya mwenzie. Ukija kwa upande wa Zuchu, aliweza bana kuwaita vigwegwe wote waliokuwepo pale na kuwaonyesha kazi kwamba yeye na Diamond ni watu ambao wameshibana na vitu vingine kama hivyo, huku akituweka wazi vitu ambavyo vimesababisha aweze kumteka Diamond Platnumz jukwani pale kulikuwa hapatoshi, huku wengine wakisema kwamba hivyo vyote ni vijembe tu kwenda kwa mwenzio, kwa sababu unajua kabisa kwamba hapo yuko wifi yako Esma na yupo mke mwenzio huyo ambaye mnagombania wote goli. I mean huyo ambaye ni Aaliyah. Kwa mambo yalikuwa mengi, lakini picha lilianza pale tu ambapo aliingia Diamond Platnumz na Zuchu ukumbini. Watu wakasema sasa Zuchu ndo kavaa nini? Mbona kwanza amevaa tofauti na dressing code? Unajua dressing code ilikuwa ni black and gold. Ilikuwa hivyo, yani black na gold. Na ndio maana Diamond Platnumz alivaa gold pale, Esma alivaa gold, wengi sana Mama Dangote alipiga black, Aaliyah alipiga black, lakini Zuchu akaja na kijani. OP, yani alienda out of point kabisa, opposite. Lakini alitupia na yeye peke yake ndo alienda kinyume, sababu kuna wengine tumeona wametupia mule mule. Unajua uzuri, raha ya sare, I mean raha ya sherehe uwe na sare. Bana, kuna wengine kama Paula alivyowekaga ile pinki, usipokuwa na pinki unarudi mlangoni, pink and white. Kwa hiyo inakuwaga hivyo, inapamba ni kwamba watu wote mule ndani muwe na kitu fulani ambacho kitazama hivi hata picha zinakuwa zinavutia. Kwa hiyo hapo dressing code ilikuwa ni gold and black. Sasa kwa upande wa Zuchu aliingia hivyo, japo kuna watu ambao walisema amependeza, lakini kwa upande mwingine walisema kwamba amevaa kinguo cha mtumba cha pale tu Karume.
Alipoingia sasa Aaliyah ama alivyoonekana Aaliyah, watu wakasema ala, Aaliyah kumbe naye amevunja kabati hivi. Sasa comment ni nyingi mno. Wengine wanasema kwamba wengine walienda kwenye picha za Aaliyah ambazo walizishare baada ya sherehe kupita na muonekano ule ule ambao walikuwa nao kule. Wakamwambia bora hata wewe umependeza kuliko wewe mwenzio ambaye aliingia na gauni la Karume ama la mtumba. Mwingine akamwambia kwamba Zuchu akikufikia uzuri mniite mbwa niko pale. Wengine wakamwambia umependeza sana. Hapa sasa nasoma comment kwa upande wa Aaliyah. Walimwambia amependeza na urembo unachangia. Mwingine alikomenti okay. Mwingine alikomenti akasema hivi ushawahi kudamshi mpaka ukashtua? Huyu dada Mondi hembu amshangae ex wake yoyote amrudie, ila huyu hapana, kashupaa kama kuni ya kiangazi. Yani hapa ni kama anamsema nani? Zuchu, yani kwamba amtafuti tu Diamond, amtafute ex yoyote aweze kurudiana naye, kwa sababu ukiangalia wale maex wa Diamond Platnumz jamani wote bana, yani shepu la Uturuki. Ukimwangalia Zari si haba, Esma, I mean Hamisa Mobetto, ukimwangalia Tanasha naye sasa hivi Zuchu tu ndo hivyo tunamuita kimbaumbau na hapendezi, hana damu ya nguo na ishu nyingine kama hizo. Huyu hapa akaja akasema mbona kapendeza, acheni wivu. Anamwambia sasa Zuchu mbona amependeza. Huyu anasema Zuchu na kigauni cha Karume, mimi jamani na roho yangu. Mwingine akasema da, nimecheka kwa nguvu. Mwingine akasema kwamba mbona yuko poa tu na msuko wake. Ehe. Mwingine alicomment hapa akasema jamani, huyu dada hana wa kumvalisha hau, ndo star anaongoza kwa kuvaa midosho maronyaronya. Kwa hiyo anasema kwamba huyu anasema aliyemvalisha Zuchu kabugi hizo nywele sasa kaa. Mwingine akasema ila amependeza. Huyu anasema na CCM yake. Wengine wanasema kavaa Yanga. Mwingine alicomment hapa akasema Zuchu sijui ni mshamba, mbona haeleweki, avae vizuri, hairstyle kama yuko nyumbani. Kwa wingi sana kwa Zuchu hapa ni kama wamemcriticize. Huyu mwingine akasema mtumba. Anyway, mwingine alicomment hapa akasema nikajua Mayele, sa kwa nini avae kijani? Bana, kwa hiyo comment nyingi kwa upande wa Zuchu akimwambia kwamba hakupendeza, alivaa mtumba kutoka Karume, alivaa Mayele, mara sijui alivaa nini, lakini kwa Aaliyah huko wengi wanasema kwamba alipendeza iti kuliko Zuchu. Sasa naomba nikuache wewe hapo kwenye upande wa comment. Je, nani aliitisha zaidi ya mwenzake? Na wote hao wanamgombania mwanaume mmoja. Wote hao wanamtaka mtu mmoja, ila huyo ambaye wanadai kwamba hakupendeza, hana damu ya nguo, hana shepu, hana maajabu kwa upande wa urembo, ndiye ambaye bosi anampenda na ndo yuko beneti naye. Jamani, muda mwingine kuna kitu cha kujifunza hapa kwamba Diamond amewacha wote wale ambao wana mashepu kama yote ni nini, lakini amemfuata mtu ambaye hana hata. Na endapo Zuchu tu ataanza kujikwatua na yeye kujiongeza shepu, huenda Diamond Platnumz atamwacha. Unajua kuna wanaume wengine wapendagi mambo mengi. Yaani hawapendagi kabisa mambo mengi mengi. Wanakupenda tu the way you are. Ukienda tu kajiongeza mambo mengine ambayo hakukukuta nayo before, unaweza ukaomba hapo. Anyway, achilia comment yako juu ya hilo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakia.